Miili ya wahasiriwa 10 wa mkasa wa ndege iliyoanguka katika msitu wa Aberdare zimepatikana saa 36 baada ya ajali hiyo kuripotiwa. Shughuli ya kutafuta mabaki ya ndege hiyo iliathirika pakubwa na hali mbaya ya hewa iliyoshuhudiwa katika eneo hilo. Iliwabidi wakaazi wa Njabini kwa ushirikiano na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori na wale wa idara ya misitu kutembea kwa zaidi ya saa 3 kufikia eneo la tukio na kutoa miili hiyo. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi anaungana nasi kutoka eneo la Njabini ambapo hatimaye miili hiyo iliwasili jioni hii kabla kusafirishwa hadi kwa wapendwa wao.
Hali ya anga ilikuwa imevurugika sana, ikizingatiwa kwamba ukungu ulikuwa umeshuka kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kuzuia ndege kuweza kuruka juu angani na kuona ni vipi ambavyo hali ilivyokuwa hapa chini, hapa tulipo kwa sasa. Na basi iliwalazimu maafisa wa vitengo mbalimbali kujifunga kibwebwe na kutembea saa kadhaa katika msitu huu kuenda kutafuta mili hiyo, na hatimaye waliweza kupata mili yote ikiwa katika karibu na eneo la mkasa, na vilevile kabisa wameweza kutembea na mili hiyo hadi hapa ambapo tulipo. Kitengo hicho kilikuwa na watu mbalimbali ambao wameweza kufika katika msitu huu kufanya swala hili la uokoaji, ikiwa ni pamoja na maafisa wa Red Cross na vilevile kabisa maafisa wa kitengo cha misitu na vilevile kabisa maafisa wa KDF walikuwa hapa katika msitu huu, na ni juhudi za pamoja ambazo zimewezesha maafisa hao kuweza kuwa ni wenye kufika katika eneo ambapo mili ilikuwa na kuweza kuondoa mili yote katika msitu huu, na sasa itakuwa inasafirishwa katika mjini Nairobi ili kukabidhiwa kwa familia mbalimbali za wahasiriwa na vilevile kabisa ili waweze kuwa ni wenye kufanya mazishi ya wapendwa wao. Na ni swala ambalo lilikuwa na changamoto sana, ikizingatiwa kwamba kulikuwa na ukungu mwingi katika eneo hili na kibaridi kikali ambacho kiko hapa. Baada ya kupata miili yote na mabaki ya ndege hiyo, sasa operesheni hiyo imetimia kikamilifu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe, kutoka Kinangop South Forest, kaunti ya Nyandarua.